Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Kwa jina naitwa Alex, lakini almaarufu kama Tanzania Joka. Ni mwanasanaa katika sanaa za maonyesho ambazo ni performing arts, ambazo zimebeba vipera mbalimbali vya sanaa kama uchoraji, dance, maigizo, mziki, sarakasi na vingine. Lakini leo hii nimekuja na sanaa ya michoro kwa kushirikiana na Tamaduni Art. Ni mwendelezo mmojawapo wa kitu nachokifanya kama giving back to the society. Nawezaje kuwafundisha kupitia sanaa yangu, na kila siku nawezaje kufikisha ujumbe wa tofauti tofauti kuhusu vitu vinavyotokea. Nimekuwa na mwanzo mzuri kuanza kufanya awareness kupitia ajenda ya utalii ambayo ilikuwa ni tarehe 8 Uwanja wa Taifa. Nimestream Uwanja wa Taifa chini kwa kuonyesha Tanzania, Ishi Tanzania, Talii Tanzania, kwa kuwa na body paint yenye wanyama, mlima wa Kilimanjaro na tembo, simba. Kwa hiyo imekuwa ni awareness nzuri, watu wameipokea na wamejifunza kitu kupitia michoro. Nikaona ni kitu kizuri, lakini katika kuendeleza ajenda ya utalii imetokea changamoto ya ugonjwa wa corona ambao ni COVID-19, ambao umekuja kwa haraka sana na unaathiri pati mbalimbali za dunia. Nikasema unawezaje kupromote utalii endapo kuna janga la kidunia kama hii COVID-19? Kwa hiyo haiwezekani useme watalii waje nchini wakati huo serikali inasema sasa hivi kila mtu abaki kwenye taifa lake au aje katika namna fulani na fulani. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa ni kitu cha kijamii, basi nirudi katika jamii na kuelimisha kupitia michoro yangu. That's why nikaungana na timu yangu, nikaungana na Tamaduni Art, tukaplani tunawarudisha nini jamii kupitia elimu. Mimi sina pesa, mimi sijabahatika kuwa celebrity mkubwa, lakini nafasi niliyopokelewa kwa Tanzania nawezaje kuwahimiza katika swala hili. That's why nikaja na kuja na body paint ambayo ni ya coronavirus, ilikionyesha namna mbalimbali athari zinazotokana na corona kupitia body paint, ambayo mwanadamu yote yule, mtu anayeona asiyesikia anaweza akatizama na akajifunza kitu kupitia body paint. Mpaka sasa no, sijapata support yoyote kutoka serikalini. Zaidi naona niwape pongezi kwanza watu wa media kwamba tunasapotiana hatua moja kwenda nyingine, na ndio lengo kubwa. Naona serikali imelemewa na mzigo, inazidi kuhamasisha katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwalaumu, kwa sababu lengo ni moja, watu waelimike. Na mimi hadi sasa kidogo nachokipata najimudu katika hilo, japo serikali ikiweka mkono au wadau mbalimbali, tutatoka katika eneo. Kama tunaweza kufidi watu wa kutoka tuseme Sinza, Kinondoni, Mbagala, wapi, na kama hivi kutumia media kufikia watu, it means tunaongeza nafasi kubwa ya kufikia watu wengi endapo serikali itatia mkono au wadau. Kwa hiyo niseme lengo ni moja, serikali kuelimisha watu kuhusu ugonjwa huu, kuambia ni hatari, tumieni precautions hizi kama tunavyoona stika mbalimbali, tunavyoona Mheshimiwa Ummy Mwalimu anavyozidi kulipigia kelele na kutoa taarifa hatua kwa hatua kuhusu ugonjwa huu. Na Mheshimiwa Rais kama anavyosisitiza kila siku, ugonjwa huu ni hatari, tuzingatie precautions zilizotolewa na serikali kama kunawa, kuepuka kuingia katika mikusanyiko, tuangalie, tuwe makini kunawa kwa maji yanayotiririka kwa muda mrefu na kwa kutumia sabuni. Kama unaweza kupata sanitizer, tumia. Na pia kama kuna taarifa mbalimbali au kuna dalili yoyote katika mwili wako unahisi ni ugonjwa wa corona, zingatia, toa taarifa mapema, namba ishatolewa. Kwa niseme ni nafasi nzuri wa Tanzania kutumia sanaa zetu, kutumia watu maarufu, kutumia wadau mbalimbali kuelimisha jamii, kama kurudisha kwa jamii. Kwa sababu sio kila mtu atapata taarifa kuhusu corona. Mtu mwingine anaweza kujua corona ni ugonjwa unaoathiri wazungu, ni ugonjwa unaoathiri watu labda matajiri wanaopanda ndege, lakini corona ipo sehemu yoyote inaweza kupata bila kujua, aidha dukani, mtaani, kwenye michezo, nyumbani, endapo utofuata precautions. Kwa hiyo ukumbuke corona haina tiba, ila unaweza kuitibu dalili kwa kunawa kwa maji yanayotiririka, kwa kufuata vigezo mbalimbali kama hivyo, usiingie katika mikusanyiko ya watu. Unapokuwa na homa ya mafua, jitahidi unapokohoa ujizibe hata mdomo, watu siwezi kueneza endapo utakuwa na nini na dalili hizo bila kutambua. Na endapo ukihisi kama una dalili za corona, usifanye chochote.
Kumbuka kupiga simu iliyotolewa na serikali na kuweza serikali itakufikia na itafanya taratibu zilizotolewa.
Naitwa Beka au kwa jina lingine kunaita Beka Tamaduni, my brand. Leo kaja ndugu yangu hapo Joka, nimemchora mambo ya corona virus kama unavyoona hapa kwenye mapafu, corona inavyoathiri mapafu nini nini, misuli kama hivyo, natakiwa kuvaa mask saa. Mchoro huu amekuja hapa muda kama saa 3 hivi, saa 3 asubuhi, na tumemaliza muda sio mrefu, tumetumia kama masaa kama 4 hivi, yaani manne, masaa 4. Tumeshamaliza hapo, ipo tayari kwa kufanya interview yake na project yake hapo ishakamilika. Yeah. Mawazo anaenda kaleta yeye pia na mimi pia nikamuongezea kwangu pia. Yeah.
Na aina ngapi za rangi ambazo zimetumika?
Hapa kuna aina nyingi za rangi, kuna nyekundu, kuna light red, kuna white, kuna yellow, kuna brown. Yeah. Kuna rangi kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, kama 7 hivi. Changamoto katika uchoraji, changamoto katika uchoraji kwenye rangi na kwenye vifaa pia.
Niangalie mimi tu
Unakuta kuna mchoro mwingine unahitaji detail ndogo, kwa unakuta una brush kubwa afu unashindwa kutumia zile detail kutengeneza mchoro wako uwe mzuri. Gharama zipo, inategemea na mchoro wenyewe ulivyo ukubwa wake.
kama huu ambao umechora.
Kama huo aliochora gharama tumeongea gharama. Hii kama alivyochora hivi Joka ni kielelezo kikubwa kati ya jamii kuelimisha kwamba COVID-19 inaathiri vipi mapafu. Pia amefundisha pia watu waelewe kuwa ni hatari katika ugonjwa huu, umeathiri dunia nzima, inabidi tuwe makini, tusionee mchezo ugonjwa. Ugonjwa ni hatari sana.